Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, round ndio hii hapa ya pili, mambo mseto kama kawaida. Mzazi William Tuva pande za Uganda wananiita Muzade. Leo siko show kwenye show peke yangu, nipo na mwanadada hapa, mtoto wa kike amazing ambaye anajulikana kama Akothee. Akothee, inakuwaje?
Sibuor Madhako akasumbua tariff.
Hiyo inamaanisha?
The only woman, the only female artist who can give birth to 6 children and still shoot a video with a bikini and is not afraid to post because I'm not owing anybody.
So Sibuor means what?
Sina deni ya mtu. Sibuor means the lioness.
The lioness.
The only woman who takes risks.
So Sibuor Madhako inamaanisha?
The lioness.
Oh,
Yani a lion who is a woman. A strong woman.
Ah. Sasa zamani nilikuwa nafikiria kusema Sibuor Madhako inamaanisha Sibuor your mom. Yani madhako. Yani that's what I
No. Mzazi.
Anyway,
Utaniua wewe na hiyo swali yako hiyo, acha mambo yako.
welcome to the show. Niko na Akothee on Mseto, that's what's happening. Akothee leo, hebu kwa ufupi tuambie what's there to expect leo kwenye Mseto.
Eish, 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 mambo beard, mambo moto, yani hata kuketi sitaki. Taka tu ni hauwezi kusimamisha hii microphone tu tumesimama tu ni Friday.
You feel like standing up?
Ni Friday, ni Friday.
Okay, let's do this.
Eish, eish, the energy is too much.
Tusimame.
The energy.
The energy is too much.
Thank you.
Eh? Okay, now we are tumesimama, right?
Thank you.
So
Today niko tu hapa lakini sija randaranda, nimekuja hapa kwa mambo ya kujulisha ngoma yangu mpya inaitwa Benefactor.
hii ngoma inazungumzia kuhusu nini?
Hii Benefactor inazungumzia mambo ya watu kusumbua watu akili na mambo ya sponsor. Kwa sababu kiuhakika hakuna mwanaume anaweza kuishi bila mwanamke na hakuna mwanamke anaweza kuishi bila mwanaume.
That's what's up. So that's
Inalingana tu wewe mahitaji yako yanafika wapi na ni mwanaume aina gani unayemhitaji, na kama una huyo ambaye umempata mnasaidiana kivipi kimaisha.
All right, so Benefactor is a song ambayo utakuwa naizungumzia.
Ndio amenileta hapa.
Hii ni introduction tu tunafanya. Tutakuwa tunarudi na Akothee. What do you need to know from Akothee? Kitu gani ambacho ungependa kumuuliza Akothee? Atakuwa anakuambia baadaye. Alafu Akothee, kuna fan alikuwa anakuuliza, what do you take? You have so much energy.
I am happy from inside. And I just know that I have one life to live. Actually, kenye imeniogopesha leo, wananiona narukaruka na inaweza kuwa nina huzuni ndani yangu kwa sababu nikienda Radio Maisha asubuhi, nimepita mwili tatu barabarani. Mwingine amekanyagwa na gari, mwingine amekanyagwa kwenye pikipiki. Kwa hivyo hii maisha ni fupi sana.
Life is short.
So don't live for anybody, live for yourself. Na vile sina deni ya mtu, mimi naishi maisha yangu tu bana.
Habari ndio hiyo mtu wangu.
Bora nisidaiwe.
So she's here. Get ready for the hottest show. Akothee on Mseto. So kwenye raundi hapa ya tatu ya ushindi ndio raundi ambayo pia Akothee atakuwa anatambulisha kazi yake mpya. Akothee, mafans wanakufuatilia kwa wingi sana.
Nashukuru.
Mambo mengi umeyafanya kiukweli. Umetoa ngoma nyingi sana. Hits umetoa hit baada ya hit. Yaani ni hits kwa kwenda mbele ambazo umekuwa ukiziachia. Naomba kujua collab yako ya kwanza ambayo ilikufanya ukahisi mwenyewe kama umepiga achievement ilikuwa ni gani? Collab ambayo unahisi kwamba ilikuweka kwenye sehemu ambayo unastahili, ambapo ulikuwa haupo before.
Si collab niweka mahali tu va.
Ngoja. Zipo kazi ambazo umefanya zilikuweka mahali.
Wacha mambo.
Collab ambayo ilikuvukisha boda ukahisi kwamba sasa nimewekwa mahali ambapo dunia inanielewa.
Sasa unaongea vizuri. Sema kazi gani ya Akothee ulifanya ambayo unahisi kwamba imekuweka mahali kwingine?
Okay, niambie hiyo kazi.
Sasa nasema kwamba nilipotoa ngoma yangu ya Jele Jele ambayo inazungumzia mambo ya wacha watu wawachane, watu waishi maisha yao. Kisha nikaja nikatoa inaitwa Shengerera Mama ambayo nilishoot video na Godfather. Alafu tukavuka tukafanya Sweet Love ambayo ni ngoma mzito sana. Tena bado itakaa kwa chat sana.
Ulifanya aha.
Kwa hivyo tukianza hapo na Sweet Love, Sweet Love ilivuka from point A to point B.
Aha.
Alafu kukaja mnyama anaitwa Give It To Me. Da!
Give it to me.
Give It To Me, Alaji. Spend your money. Na my body fine fine. I go make you spend your money.
Aha.
Chai!
Ni hatari.
Hiyo ngoma imefanya mpaka hata wa Nigeria wameinua mikono. Wameheshimu.
Okay.
Wameheshimu.
Umeshinda tuzo kama msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki juzi tu katika tuzo za Afrima. Kwanza hongera. Na sio tuzo ya pekee ambayo ulipata.
Asante.
Unahisi kwamba what is it that you did differently mpaka ukapata recognition ambayo inaweza kufanya ushinde tuzo ambayo ni muhimu sana Afrika Mashariki ukubalike? What is it that you did ama you're doing?
Nitasema kwamba kama msanii kuna kitu kinachoitwa consistency and strategy.
In each and every business you have to have a starting point and an ending point. So hapa katikati ina depend vile unacheza ngoma yako. Kwa hivyo nitasema nimejisukuma na kazi imeonekana.
Okay.
Kwa hivyo hiyo best female artist East Africa, I deserved it.
Okay.
Yeah.
It's being consistent kama amesema. Yani ni vizuri kuwa, yani kila time haulali kazi moja umetoka ukaona kwamba umefika. You've been making progress ever since ulipoanza kutoa ngoma yako ya kwanza. But so far mpaka sasa hivi umefikia, unapiga collab za kimataifa zaidi. Ukijicompare na wakati ulikuwa unaanza, kitu gani ambacho unahisi kwamba kimechange kikubwa ambacho wewe mwenyewe ukiangalia unacheka?
Ustar.
Ustar. Ulikuwa si star. Sio unaweza kuwa star ulikuwa una perform kwenye vilabu?
Mimi nilizaliwa nikiwa star. Lakini nitasema kwamba mafans wangu wamenipa roho sana. Tena mambo yangu si hata mziki vile, bali kule kuinspire each other. When I go into my inbox, ninaona kwamba ninafanya kazi kwa mafans wangu kwa sababu especially women, single mothers, I am here for them. So nitasema kwamba Mungu ameniweka hapa kwa sababu hajaniweka tu kwa sababu ya mziki, bali mziki naitumia tu kama tool ya kuwafikia wale ambao wamelemewa na maisha.
Okay.
Yeah.
Alright, wapo wafuasi wako wengi sana ambao wapo kwenye Facebook. Nitasoma wawili watatu tu. Kuna Mr. Clean the Artist anasema karibu home. Na leo Caesar anasema umechangamka sana, hujachoka na kudance.
Asante.
Kuna Michael Kirui pia anasema nikugotee.
Asante.
Kuna Geoffrey Mtinda pia amesema usalimiwe.
Asante.
Debi Kanyi anasema gotea sumbua taarifa.
Asante. Sibuor madhako.
Alafu hiyo neno hiyo siburi madako.
Sibuor madhako.
Obed Momanyi anasema looking forward kusikia zaidi.
Asante.
Alafu Freddy Fred pia anakugotea. Kuna Geoffrey Moranga pia anagotea. Ni wafuasi ambao wanafuatilia katika mtandao wa Facebook. Hivi nikuulize, do you make money out of your music?
Nashukuru. I make a lot of money right now. Out there.
Ukipiga show moja hivi, yani kama umepiga mtikiso mmoja hivi, yani dola kama ngapi hivi zinaingia siku hizi?
Dola 10,000.
Tunazungumzia kwa mtu ambaye leo hapo unazungumzia kuhusu milioni hapo.
Bila kunegotiate. Na club appearance tuna charge hapo karibu half a million for club appearance.
Just appearance, kuuza sura yani.
Ya kuuza sura na kusalimia mafans. Na tuogopi kusema, ndio mambo tu Kwa hivyo kama promoter hana hiyo, hata heri asiinue simu, maana sitakuja.
Okay. So Yani wewe ni pesa zenye ambazo unafikiri kwa nini unastahili kulipwa 1 million per show?
Because I deserve it. I've worked so hard and I've put out quality music and my fans wants to get the quality music and they're happy about it. Na napenda kushoot quality videos. Na Godfather is not cheap, man. You also know Godfather is not cheap. Sasa nitaenda kushoot video na nini kule?
So you need
Na cassettes.
to umeweka standards ambazo zinastahili wewe kulipwa hizo.
Yeah, exactly.
Stand by mtu wangu. Tunarudi tena na Akothee baadaye. Alright, kabla hujaanza kuizungumzia ngoma ya Benefactor, maswali mawili matatu hivi ambayo nimeyapata kupitia kwenye mtandao. Moja, mimi watu wanakufuatilia kwenye Instagram. Hebu niingie kwenye Instagram.
Hata mimi nakufuata ni
Ngoja tuingie hapo kwenye Instagram to follow, ukisearch Akothee Kenya. Kuna majanga hapo. Kiingia hapo kuna ka video hapo, kuna mtu kaniambia. Ameniambia saizi kuna video alipost hapo nikafurahi sana na napenda jinsi ambavyo anaongea huyo Akothee. Unajua ulipost video ukiwa umekamata drink. Kwa unajiburudisha mwenyewe kwenye hii aka video kama Madam Boss.
Ah, okay. Na huko tu dola 2 hizo.
Unasema unakula chai juu ya madola. Ulikuwa umemwaga hela kwenye dollars kwenye meza ukinywa chai.
Dola imekuwa table mat. Dola imekuwa table mat.
What does that video mean?
Sometime back, wakati nilikuwa nikienda kwenye vilabu hata mpaka saa hii, huo naona wanaume wengine wanakuja hapo na bunda la noti. Alafu naona msichana ambaye amekaa naye pale, msichana anaonekana amechoka choka, ana mashida kwa kinyumbani, labda hajalipa rent, mamake mgonjwa. Unaona mwanaume anaingiza mkono kwa mfuko, anatoa bunda la noti, eti anataka kulipia tu Guinness moja na Coke. Alafu anakunja zingine anaregesha mfukoni. Kisha baadaye atampatia huyu msichana pengine kama 500 hivi akaende nyumbani. Akimwambia shida zake anamwambia, oh, we talk tomorrow. Why can't we talk now? So what I always say is, hao watu wanabeba pesa kwa mkono, hiyo peke yake ndio pesa wako nayo. Kama hiyo Nyakodha mbeba hapo ameweka table mat, hiyo peke yake ndio ako nayo, kwa sababu pesa kwa mara nyingi inakaa kwa bank ama in property. Nunua nyumba, nunua mashamba, pesa ikae huko, kwa sababu pesa ya mkono ni mgeni.
Kwa hivyo what you actually telling people is that money should be invested.
Money, you should invest the little you have. As in, when you buy land, if I have like to say, niko na 500,000 leo, ninunue nao shamba kule kwetu Rongo. After 2 years, I'll be having like maybe the value itakuwa imepanda.
Increase.
Lakini 500,000 nikiingia nayo pale B Club ama pale twaje ile club yetu Tribeca, kesho by Monday sina kitu.
Tribeca.
So money should be invested in one way or the other.
Aha. Lesson umeipata kutoka. That's why I say she inspires a lot, unajua. Mwingine kauliza hivi, kuna wakati ulikuwa umesema kwamba mipango ya harusi na vitu kama hivyo, kuliendaje endaje kuhusu harusi na vitu kama hivyo?
Ile harusi iligonga mwamba, manake yule mzee alikuwa na mambo mengi.
Mambo gani alikuwa nayo mengi?
Mara usifanye hivi, mara usiende Afrima, mara tena ni kama alikuwa anangoja ni hiyo tuzo ni baki ndiye aseme sasa niketi nyumbani, manake nilipopoteza mimba.
Mtoto. Ulipopoteza ujauzito.
Inaitwa tangu nimeishi Nairobi hii Kiswahili imepotea, so naweza kuchanganya na Kisungu na Kijaluo pia.
Kidogo.
When I miscarried, he was very disappointed and so it melted his heart. So alitaka niketi tu nyumbani tuweze kulisha watoto ambao tuko nao. Alisema kwamba muziki inanipeleka mbio, bali ni ile passion. Kwa hivyo hiyo kunipeleka kichwa hivi hivi, pressure huo sipendi pressure. Nilizaliwa mtu nina raha zangu yani, na alinipata nikiwa najua kula ugali bwana. Nikamwambia naitwa Esther Akoth, sasa tusumbuane kwa sababu gani?
Kwa hivyo sasa umemtenga, umemtupa au?
Nimeomba nafasi kidogo nipumue.
Kwa hivyo masuala ya harusi umetupia mbali.
Kwa saa hii wacha kila mtu apumue kivyake bwana, si lazima.
Mapenzi na mpenzi, muhusika
Unajua harusi si lazima. Hata watu wenye wanapigania harusi ni wale wako inaitwa hawajiamini. Mimi najiamini na ninaweza kuolewa saa yoyote. Unaona? Hata
na yeye bado ama kuna champion mwingine?
eh?
Contestant.
Contenders content nini hiyo? Wako wengi.
Contestant.
Wako wengi tu, hiyo sio kushtua. Unajua kama mwanamke ukijiamini, kisha uko na kazi yako, una watoto wako, una nyumba yako. Sasa usumbuane na mtu ya ndoa ya nini? Si muishi tu.
Ngoja nikuulize, vile wanakuona unavyojinadi na jinsi wanavyoona jinsi ambavyo unaishi lifestyle yako. Hivi unapokea watu wakikutongoza? Wanaume wanakutongoza ama wana panic?
Sasa hata wacha si mimi ni mrembo.
Of course, lakini ngoja.
Urembo inafanya wana panic. Ni urembo, wacha mali.
Ama wana panic.
Long legs.
Wanaume, okay, which class of men ambao wanakuapproach kwambia hi, nakupenda fulani?
Kwa mapenzi hakuna class tu wewe. Sasa class ni nini? Mimi mwenyewe sina darasa.
Ngoja, mimi nitaka kujua.
Niliacha shule form 2. Mimi maform najua kulingana na shule.
Jibu swali kwanza.
Kwa hii unasema nini?
Jibu swali kwanza.
Ehe.
Ushapokea hizi message za kwamba mtu anakutaka kimapenzi kutoka kwa watu kila class?
Sana sana. Kila siku yani. Hata nikitembea tu kila mahali.
Jibu lako kwao?
Kwa saa hii niko busy. Nitafikiria mambo baadaye.
Okay, tuje kwa issue ambayo umezungumzia, ulisema ulimalizia form 3, form 2?
Niliacha shule nikiwa na 14 years. Nikakimbia kuolewa. Nikapata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 14. Na wakaja watoto wakakaja. Mimi nilianza kuzaa kitambo. Yaani huwa inakuja tu. So ikaja kawa kitu kama hobby hivi. Ndio maana nikawa niko na watoto watano. Wala silii na siogopi na siombi.
Umesema kuzaa ni hobby.
Hiyo ni hobby ya kwangu. Tena ukiniambia niache tunakasirika, tunaachana maze. Sasa si watoto wangu hawaji kwangu.
Sasa lengo lako unataka kuona watoto wangapi Akothee?
Wacha mayai itoke, ile itatoka ni sawa. Bora siombi, sina deni na wakuji kwa milango za watu, hakuna shida.
Kwa hivyo huna target.
Si hata mtoto, sina target. Sasa hata unajua, sasa unajua sijajua hata nitasettle wapi.
Hata ukifika 20 sawa. Lakini lengo lako ni kiasi gani? Unataka kuona takriban watoto wangapi?
Siku ile nitachoka.
Unaweza ukajaza ulimwengu.
Mimi nadhani kama nimepewa tena na government. Kwa sababu sina deni ya mtu, simekwambia. Mwingine amemaliza form 4 jana, hata kama akipita akose kupita university anaenda. Si mama amejipanga.
Alipita, alifanyaje mtoto wako?
Si amefanya mtihani, amemaliza jana, lakini ni werevu kama baba yao.
Amefanya vizuri. Okay.
Mi huchagua mbegu nzuri, huchagua.
I say this is very good. Anyway. All right. Tukiwa tunaendelea mbele, usisahau kwamba ni Akothee on Mseto. Akothee pia atakupatia fursa ya kuweza kujibu maswali yake. Kuna kipindi hapo ulisema ulikuja kwenye Mseto na ukasema kwamba unahama Kenya.
Nilihama kitambo. Nilihama kitambo. Unaona kina Ojwang na huyo ako hapa. Sasa nafanya kubangaiza tu ndio inanileta hapa. Kubangaiza. Kenya ni yetu mazee.
Unapata hizo?
Kenya ndio pesa iko. Ulaya hakuna pesa. Ulaya.
Oh, so okay.
Europe is very expensive. Ask them, they will tell you. There's nobody who can buy you coffee. Who? Maybe in return of something. There are no real friends.
But you
There are no It's just plastic. Me, I love my country. I can pick up my phone and call Tuva. Tuva, uko wapi mazee leo? Tribeca pale. DJ Flash vipi? Lakini Ulaya da, unapiga simu, oh, niko na Tamin. Tamin ni inaitwa appointment. Oh, pengine tukutane restaurant. Oh, sijui mimi ni naenda likizo huko Italy. Yani ni maisha ingine ndugu yangu.
So you prefer home?
No, home is best, man.
You're coming back.
No, me I hustle here. Huko ni akiba bwana. Huko ni vile kama kuna state quo hivi. Najua wale watoto wangu, ndio nasema nimejipanga. Wale watoto wangu si wako Kenya na hapa. Kwa hivyo tumeenda kushikilia huko kidogo. Baridi kizidi huko sijafukuzwa huko, sinarudi. Na kwangu.
Anyway, what's your question to Akothee? Kitu gani ambacho ungependa kumuuliza unaweza kumuuliza mtu wangu. Raundi hii hapa ni raundi ya tatu kama kawaida. Leo ni siku ambapo tuko na Akothee. You know Akothee, unajua anytime you hear the name Akothee, unajua kuna mtikisiko wa ardhi.
Tetemeko.
Anyway, she's here because of Benefactor. Unajua ni kazi yake mpya. But before we release this song, ningependa watu wapige simu waweze kuongea na wewe. They really want to talk to you, they really want to hear your voice.
I'm available.
So you are?
Yeah, I'm available.
0722, okay, 0722 200 730. Kakazema amepanic. Kakazema ni kama mbona swali nataka kumuuliza Akothee na mwasha kweli, yani mpaka ametoka mbali anasema hapa lazima nimuulize. Kakazema, kabla sijapokea simu.
Tuva. Vipi?
Poa sana.
Akothee, mambo?
Poa.
Okay, umezungumzia swala moja la mbegu. Bora upate mbegu nzuri. Mbegu ina namna gani yani? Kwa sababu unajua tuko mbegu tofauti tofauti. Utafuta mbegu nyeusi kama wewe, utafuta mbegu nyeupe kama mimi na Tuva.
Mtoto ni mtoto, bora babake asiwe ni timu mafisi bana. Awe ni mtu anaweza kununua Pampers. Sio kwa kuwa mbegu tu.
Anajituma.
Mtu mwenye ambaye anajituma, si lazima rangi bana, mtoto ni mtoto.
Hivi unaweza kuwa sponsor wa mtu. Maybe mimi nataka natafuta sponsor mimi. Unaweza kubali kuwa
I cannot sponsor a human being, I can only sponsor a project. So are you a project? Wewe ni project?
Unajua kuna wale wanasema kwamba mtu atafuta sponsor.
Project. Baby making project.
Hususan wasichana wanasema kwamba mimi nataka kuwa na sponsor. Na vile vile vijana siku hizi wanasema kwamba mimi nataka kuwa na sponsor.
Baby making project.
Sasa ndio tutajibu hayo mambo katika ile ngoma ya Benefactor sasa.
Okay, sasa Benefactor inazungumzia kuhusu nini?
Benefactor. Hii Benefactor unasikia vile amesema. Sasa mara nyingi huwa unasema katika relationship hata siku hizi tu semeni tu ukweli. Ukienda kwa klabu kutana na dem, au ukishakunywa kwa moja, kwanza demu anaangalia unakunywa kinywaji aina gani. Kama wewe ni mtu wa Guinness, anaangalia wewe mara mbili. Lakini akiona chupa ya Jameson, pale anasema ha, pale lazima kuna kitu.
Bila kutaja brand.
Kwa hivyo maisha yamefika mahali ambapo kila mtu anataka kitu kizuri na hakuna mtu anapenda usoto, si ni kweli? Hata dem anakuuliza, na baby umepark wapi? Kwani unafikiri anakuuliza tu, ngoja asikie una gari. Hey, he's driving. Oh my God, oh my God, he's driving. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu kila mwanamke pia anataka mtu ambaye ataweza kumtunza. Na ndio maana yake huwa unauliza wasichana, uko na Tuva katika weekend, Tuva amekupatia pengine umemfurahisha. Sijasema umalaya, nimesema umemfurahisha kwa sababu hata mkisema hakuna
Uko na Zema.
nasema tu kwamba amekupa shilingi 50,000 na mimi yule wangu amenipa 50,000, si ndio?
Zema 50,000.
Wewe hiyo weekend inayofuata umeita marafiki zako, umeenda pale Sankara kwa sababu umekuwa ukiitamani sana. Na kule champagne ni 2500 a glass, una order bottle. Bottle ni 14,000. Before you know it, hii pesa imeisha, tunatafuta picha za Instagram. Kuwasha na kusumbua watu, pa my hotel room, my ile ya Akothee, mimi nimepewa ile shilingi yangu 50,000. Nimekumbuka zile shida zangu. Hii pesa imekuja kwa mkono yangu as a benefit of me having stayed with you. Nimeenda nikafungua kibanda yangu ya mboga, nikanunua nyanya zangu hapo na mayai na kila kitu. Sasa ile 50,000 imewekwa kwa pale kwenye kibanda, na ile profit napata juu ndio natumia. Siwezi kuafford Sankara, lakini naweza kuafford pale Tribeca, naenda kununua kabia kangu pale. Pia mimi nimejivinjari, si ndio? Wakisema inua mikono juu, na inua mikono juu. Sasa yule akirudi kwako, unaona huyu ni fake, huyu dem ni fake. Ile 50 amemaliza, anakujia nyingine. Lakini yule wangu akija, anapata mrembo amefungua kibanda, leo nakununulia duka.
Okay, tusikie wanasemaje. Hello, mambo vipi? Mambo vipi?
Vipi Tuva?
Poa sana. Ujumbe mzuri umeupata kutoka kwa Akothee. Naomba ongea naye.
Nimepata kama wajugu hapa Akothee.
Kama wajugo.
Shabiki wako nambari 1.
Nakukumbuka kwa ile wakati, niambie.
By the way unakuanga juu sana. By the way nyimbo zako mimi nazipenda sana na pia uendelee hivyo hivyo tu.
Hata mimi nakupenda. Asante kama wajuguna.
Alright, tusikie mwingine. Alright, kumbuka unaweza kutumia pia nambari ya 0733 330015. Hello, mambo vipi?
Mambo poa.
Yeah, ongea na Akothee, jitambulishe, unaitwa nani?
Unaitwa Noah Maritini za Kangani.
Haya, ongea na Akothee.
Okay, mwambie nampongeza sana, ongeze kabisa kuongeza hizo manyimbo zake.
Asante, asante.
Amekusikia, amekusikia. Asante sana. Tunakwenda kusikiza kazi mpya kabisa kutoka kwa Akothee, Benefactor, usiondoke.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.